Le Seigneur a dit qu'il veut être avec nous tous les jours de notre vie, alors il tient sa parole et il est avec nous.
Kama Bwana alisema ya kwamba atakuwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu, sasa naye anashika neno lake na iko pamoja nasi.
Je crois que ce soir aussi, maintenant que nous sommes à nouveau réunis ici pour louer son glorieux nom, pour lui apporter la gloire et l'adoration.
Naamini kwamba pia jioni ya leo sasa, wakati tunapokuwa tumekusanyika tena hapa ili tuweze kusifu jina lake la utukufu, kuweza kumuletea utukufu na shangwe.
Et David le dit déjà si merveilleusement dans le psaume 34.
Na Daudi anaisema muhali ya kimahajabu ndani ya Zaburi 34.
Ici, il est dit, psaume 34, verset 2, Je louerai le Seigneur en tout temps.
Hapa inasemeka Zaburi 34 mstari wa pili, mstari wa kwanza Kiswahili: nitasifu Bwana wakati wote, sifa yake itakuwa kinywani mwangu daima.
Sa louange sera toujours dans ma bouche. Ne voulons-nous pas le dire nous-mêmes, frères, nous aussi, frères et sœurs?
Nasi hatuwezi kusema hiyo sisi wenyewe, ndugu na dada, nasi hatuwezi kusema hiyo.
Je pense que chaque croyant qui est vraiment né de nouveau par le Saint-Esprit peut dire la même chose.
Naamini kwamba kila mwamini ambaye aliyezaliwa upya na Roho Mtakatifu naye anaweza kusema hiyo kitu kimoja:
Je louerai le Seigneur en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche.
nitasifu Bwana wakati wote na sifa yake itakuwa kinywani mwangu daima.
Amen.
Amina.
Et pas seulement dans ma bouche, mais elle vient du cœur.
Na sio tu ndani ya kinywa changu, lakini inatoka ndani ya moyo.
Dans le cœur d'un croyant, il y a la louange, il y a l'adoration, il y a tout qui revient au Seigneur.
Ndani ya moyo ya mwamini kuna sifa, kuna mabudu, kuna kuwa yote ambayo inayokuwa ya Bwana, inayotoka kwa Bwana.
Et alors la bouche peut déborder de louanges et de gloire.
Na pale sasa kinywa nacho kinaweza kujaa na kinatokea ndani sifa na utukufu.
Et je pense que c'est encore mieux si nous nous réunissons tous ensemble et si nous louons ensemble notre Seigneur et lui chantons des cantiques.
Na nawaza kwamba ni vema tena kama tunapokuwa tumekusanyika tena hapa sisi sote pamoja, na kama sisi sote tunaweza kusifu Bwana wetu na kumuimbia nyimbo.
Et puis David continue au troisième verset et dit, Psaume 34, verset 3, Mon âme se
Na kisha Daudi anaendelea na kusema kwa mstari wa 3, Zaburi 34 mstari wa 2 Kiswahili: nafsi yangu itajisifu katika Bwana, wapole watasikia na watafurahi.
glorifiera dans le Seigneur. Les humbles doivent l'entendre et se réjouir. Oui, frères et sœurs, je pense qu'il n'y a pas d'autre joie ou de meilleure joie que la joie dans le Seigneur.
Ndiyo, ndugu na dada, nawaza kwamba hakuna furaha nyingine ama furaha iliyo njema ila ile furaha iliyo ndani ya Bwana.
C'est pourquoi, je répète le verset 3, mon âme se glorifiera dans le Seigneur.
Na ndiyo maana anarudia tena mstari wa 2, nafsi yangu itajisifu katika Bwana.
Oui, n'est-ce pas merveilleux ce que cet homme de Dieu a exprimé?
Ndiyo, oh, si hajabu yale ambayo huyu mtu wa Mungu aliweza kutamka hapa.
Ainsi, nous aussi, nous voulons dire, et si nous voulons nous glorifier, il est écrit oui, que celui qui veut se glorifier, se glorifie dans le Seigneur, selon Jérémie 9, 24, 1 Corinthiens 1, 31.
Kama na sisi kweli nasi tunaweza kusema, na kama tunaweza kujisifu kama vile andiko linasema, ambayo kunasema kwamba yule anayetaka kujisifu ajisifu ndani ya Bwana, kulingana na Yeremia 9 mstari wa 24, Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa 13 na 1.
Et nous voyons ainsi que les hommes de Dieu étaient tous en accord.
Nasi tunaona kwamba watu wa Mungu pia nao wote walikuwa ndani ya umoja, iwe ndani ya Agano la Kale ama ndani ya Agano Jipya, wote waliweza kutamka hiyo kitu kimoja:
Que ce soit dans l'ancienne alliance ou dans la nouvelle alliance, ils ont tous exprimé la même chose. Les humbles doivent l'entendre et se réjouir.
wapole watasikia na watafurahi.
Fin du verset 3 du psaume 34.
Mwisho ya mstari wa 2 ya Zaburi 34.
Et verset 4.
Mstari wa 3,
Glorifiez avec moi le Seigneur et élevons ensemble son nom.
msifu Bwana pamoja nami na tutukuze jina lake pamoja.
Oui, n'est-ce pas merveilleux?
Ndiyo, oh, si ajabu?
Oui, ensemble.
Ndiyo, sote pamoja.
Vous savez que personne n'est exclu, personne ne doit rester en arrière.
Mnajua kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma, hakuna mtu anapaswa kubaki nyuma.
Mais David appelle ici le peuple de Dieu afin qu'ensemble ils exaltent, ils élèvent le Seigneur.
Daudi aliita hapa taifa la Mungu ili wote pamoja waweze kusifu, waweze kupandisha Bwana juu, wamweke juu.
Ne voulons-nous pas le prendre pour nous ce soir?
Nasi hatutaki kukamata maneno haya kwa ajili yetu jioni ya leo.
Je crois que oui.
Naamini kwamba ni kweli.
Nous voulons exalter, adorer ensemble notre Seigneur.
Tunataka tuweze kusifu na tuabudu Bwana Mungu wetu pamoja.
Verset 5.
Mstari wa 4 Kiswahili, nilitafuta Bwana naye alinijibu na kuniponyesha toka woga zangu zote.
Chaque fois que j'ai cherché le Seigneur, il m'a exaucé, il m'a délivré de toutes mes angoisses. Verset 6.
Mstari wa 5,
Quand on tourne les regards vers lui, on est rayonnant de joie et nos visages ne se couvrent pas de honte.
wakamtazama walitiwa nuru na nyuso zao hazitaona haya milele.
Verset 7.
Mstari wa 6,
Voici un tel homme dans la souffrance qui a crié.
maskini huyu akalia, Bwana akamsikia akamwokoa toka tabu zake zote.
Le Seigneur l'a entendu et l'a délivré de toutes ses détresses. Verset 8.
Mstari wa 7, malaika ya Bwana anapiga kambi kuzunguka wale ambao wanaogopa na kuwaokoa.
L'ange du Seigneur campe autour de ceux qui craignent Dieu et les sauve. Verset 9. Goûtez et voyez comme le Seigneur est bon.
Mstari wa 8, onjeni mone ya kuwa Bwana ni mwema.
Heureux, béni l'homme qui se confie en lui.
Heri, heri mtu ambaye anamwekea tumaini lake.
Oh, ce soir aussi, nous voulons goûter et voir combien le Seigneur est bon.
Oh, nasi jioni ya leo tunataka tuweze kuonja na tuone gisi Bwana ni mwema.
A-t-il changé?
Alishaka badilika?
Qu'en pensez-vous? Je pense qu'il n'a pas changé.
Mnawaza nini? Nawaza kwamba hajabadilika.
Peut-être que nous, nous avons changé, mais pas le Seigneur.
Akose sisi ndiyo tuliweza kubadilika, lakini Bwana hapana.
Il est gentil, il est plein de grâce, de miséricorde.
Yeye ni mpole, yeye ni mwingi wa rehema, anajaa rehema na neema.
Il veut
Anataka
nous prendre avec lui aujourd'hui.
kutushika pamoja na yeye leo, weze kukamata pamoja na yeye leo.
Et ainsi, nous voulons le louer aujourd'hui.
Nasi sasa tunataka ili tuweze kumsifu leo.
Comment?
Na namna gani?
Nous, comme nous l'avons lu, oui, tous ensemble, nous voulons le louer et lui apporter la gloire et l'adoration, car il a fait de grandes choses en toi et en moi.
Na kama vile tulivyosoma, ndiyo sote pamoja tunataka tumsifu na kumuletea sifa na mabudu, kwa maana alifanya mambo makubwa ndani mwako na ndani mwangu.
Vous savez, quand on y pense, on ne peut pas s'empêcher de le louer.
Mnajua, wakati tunapoiwazia hawezi hata kujizuiza kumsifu, ndiyo, na akose kwamba angali kwa kazi.
Oui, et peut-être qu'il est encore à l'œuvre. Très certainement, il est encore à l'œuvre.
Ni kweli angali katika kazi.
Il nous parle encore aujourd'hui par sa parole et nous avons pu nous en rendre compte, en particulier ces derniers jours, dans les dernières réunions, nous où nous étions partout en Allemagne, dans les grands rassemblements que nous avons eus.
Anatuzungumzia tena leo kupitia neno lake, nasi tuliweza kuitambua katika sana sana katika hizi siku za mwisho, katika makusanyiko ya mwisho, mahali ambapo tulipokuwa, mahali pote katika Ujerumani, ndani ya makusanyiko makubwa ambayo tuliweza kuwa nayo, na ndiyo tuliweza kushangazwa kwamba Mungu aliweza kutubariki mahali ya nguvu na kwamba aliweza kubariki taifa lake pamoja na sisi.
Eh bien, nous avons été étonnés que Dieu nous ait bénis si abondamment et qu'il ait béni son peuple avec nous. Et je dois vous dire qu'il y a quand même eu plus de monde que nous pensions et aussi beaucoup d'étrangers.
Nami naweza kuambia kwamba kulikuwa watu wengi kuliko jinsi tulikuwa tukiwazia, na pia hata wageni wengi, na kulikuwa anga njema,
Et il y avait une bonne atmosphère et il y avait une bonne bénédiction de Dieu.
kulikuwa baraka njema ya Mungu, ndiyo, na Mungu alitubariki kwa wingi kupitia neno lake.
Oui, et Dieu nous a abondamment bénis par sa parole. Et je dois encore le dire.
Nami naweza kuisema tena,
Si ce n'était pas le cas, je ne pourrais pas le dire.
kama haingekuwa hivyo
Mais Dieu nous a aussi donné sa parole, justement ce qui est si nécessaire pour
singeliweza kuisema hapa, lakini Mungu aliweza kutupatia neno lake pia. Alitupatia yale iliyo ya lazima kwa ajili yetu, kwa ajili ya siku zetu.
nos jours. Et nous sommes tous réjouis.
Nasi tulifurahi sana, na ninawaza wale wote ambao waliokuja wote waliweza kurudi manyumbani mwao wakibarikiwa.
Je pense que tous ceux qui sont venus ont pu rentrer chez eux bénis. Nous sommes aussi réunis ce soir pour être bénis par notre Seigneur.
Nasi tunamekusanyika tena jioni ya leo ili tuweze kubarikiwa na Bwana wetu.
Alors levons-nous maintenant pour adorer.
Sasa tuweze kusimama kwa kuabudu Bwana.
Seigneur, nous te disons merci pour ce jour de grâce que tu nous as donné, à nouveau donné.
Tunakuambia tena asanti kwa ajili ya siku hii ya neema ambayo uliotupatia tena upya.
Nous te remercions, Seigneur, pour ta présence et ta sainte parole, de
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wako na neno lako takatifu,
ce que nous puissions être à nouveau réunis ici ce soir pour servir le Seigneur, pour chanter ton nom très haut, pour t'adorer, Seigneur, car à toi seul revient tout l'honneur, toute la gloire et toute l'adoration, Seigneur, car tu es le Seigneur du ciel et de la terre.
kwa maana tunaweza tena kusanyika tena leo jioni ya leo ili tuweze kutumikia Bwana, kuweza kuimba sifa, kuweza kuimba jina lako juu sana, kuweza kuabudu, kwa maana peke yako wewe peke yako ndio unaweza kupewa heshima yote na utukufu wote na maabudu yote Bwana, kwa maana wewe ni Bwana wa mbingu na dunia.
Tout a été créé par ta parole toute puissante, et nous aussi, Seigneur, nous t'apportons au Seigneur et nous t'appartenons au Seigneur et nous sommes ton peuple, et c'est pourquoi nous nous rassemblons pour honorer ton saint nom, chanter tes louanges, toi très haut.
Yote yaliumbwa na wewe na neno lako, neno lako la uwezo. Nasi sasa Bwana, nasi tunakuletea Bwana, nasi tuko wako samani, nasi tuko wako, nasi tuko taifa lako, na ndiyo maana tumekusanyika ili tuweze kusifu jina lako la utukufu mtakatifu, kuimba nyimbo zako za shangwe.
Reçois l'adoration de nos cœurs et de nos bouches aussi, Seigneur, que nous ne soyons pas amorphes, mais donne-nous, Seigneur, un cœur de feu.
Basi pokea shangwe ya mioyo yetu na ya midomo yetu Bwana, ili tusiwe kama vile tumekufa, lakini Bwana utupatie moyo wa moto, moyo inayowaka, ili tuweze kusifu, kuheshimisha na kupatia utukufu Bwana, kwa maana wewe ni Mungu wetu.
Donne-nous, Seigneur, des cœurs qui brûlent, pour que nous puissions te louer, t'honorer, te glorifier, Seigneur, car tu es notre Dieu. Alléluia.
Haleluya!
À ton nom la gloire.
Kwa jina lako utukufu.
Alléluia.
Haleluya, amina.
Amen. Le frère Franck prend la parole.
Na ndugu Frank anakamata neno.
Le frère Rousse nous a déjà souhaité la bienvenue et nous espérons que cela trouve un véritable écho dans votre cœur et Et que vous vous sentiez les bienvenus.
Ndugu Rusi amekwisha kuwakaribisha, na tunawaza kwamba inapata sauti njema ndani ya mioyo yenu, na kwamba mnajisikia mko mnakaribishwa.
Parfois, quelqu'un peut dire bienvenue, mais il n'est pas nécessairement, il ne le pense pas nécessairement.
Mara nyingi mtu anaweza kusema karibu, lakini akose na hewazie vizuri vizuri.
Mais parce que Frère Rousse a fait mention de la maison de Salzbourg,
Lakini kwa sababu ndugu Rusi aliweza kutamka kuhusu makusanyiko ya Strasbourg kuna miaka 10 iliyopita, wakati dada alipokuja kwa mara ya kwanza.
c'était il y a exactement 10 ans, quand la sœur est venue pour la première fois. Je ne veux pas dire comment, mais cette dame est venue à un service divin et a été sauvée.
Sitaki kusema namna gani, lakini huyo mama, huyo dada alikuja katika makusanyiko ya kiungu na akaokolewa.
Et quand elle est rentrée chez elle, elle était une personne transformée.
Na wakati aliporudi nyumbani mwake aligeuka kuwa mtu aliyebadilishwa.
Et vous savez
Na mnajua
comment c'est avec les enfants spirituels.
namna gani iko kwa wana wa kiroho, wanafurahi kwa moyo wote pamoja nao.
On se réjouit de tout cœur avec eux. Et lorsque nous y sommes allés avec Frère Rousse et d'autres, alors que nous prenions le café, cela me vint tout simplement et je devais dire, l'amour de Dieu ne finit jamais.
Na wakati tulipoenda huko pamoja na ndugu Rusi na wengine, wakati tulipokuwa tukikamata kawa ile iliweza kunikujia tu, na niweza kusema upendo wa Mungu haina mwisho.
En une personne en qui l'amour de Dieu est présent, on le remarque
Ndani ya mtu ambaye upendo wa Mungu uko ndani mwake, unaitambuaka, unaisikiaka wakati wanapowapatia kawa ndani ya kopo.
quand il vous sert le café dans la tasse. Amen.
Amina.
On le remarque lorsqu'il prend la crème et qu'il lui ajoute.
Unaitambua wakati anakamata hiyo creme na anaiongezea juu ya kawa hiyo.
L'amour de Dieu
Upendo wa Mungu
ne reste pas caché.
haibaki na ikifichama, inaonekana, unaitambua, tunaiona, unaisikia, unaitambua.
Il se manifeste. On le remarque, on le voit, on l'entend, on le perçoit. Amen.
Amina.
Il en est de même avec chacun de nous.
Na iko hivyo hivyo kwa ajili ya kila mmoja katikati yetu.
Si nous avons l'occasion de le manifester autrement
Kama tuna bahati ya kuweza kuionyesha tena
ou de nous le montrer mutuellement autrement, mais c'est ainsi.
ama kuionyeshana sisi kwa sisi, lakini ni hivyo, upendo wa Mungu inaonekana
L'amour de Dieu se manifeste en tout chez les croyants.
ndani ya wote kwa waamini.
Mais premièrement, il doit être répandu dans le cœur par le Saint-Esprit.
Lakini kwanza inapaswa kwanza ikuwe imemwangwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu. Amina.
J'ai eu des journées très fatigantes.
Nilikuwa na mchana iliyochokesha sana wale ambao waliokuwa pamoja na sisi jioni.
Ceux qui étaient avec nous le savent. Et un service divin,
Makusanyiko ya kiungu, wakati unapopata sehemu ndani kweli kweli na yote iliyo ndani mwake, makusanyiko ya kiungu inakuwa ya kuchokesha kuliko mchana mzima ndani ya shamba.
quand on y participe vraiment avec tout ce qui en fait partie, un service divin est plus fatigant qu'une journée de travail dans le. Et mon seul souhait est que le Seigneur puisse bénir d'une manière toute particulière les jours qui sont devant nous.
Na hitaji yangu moja ni ili kwamba Bwana aweze kubariki mhali ya kipekee siku ambazo zilizo mbele zetu,
Qu'il puisse se frayer un chemin
aweze kujifungulia njia
et se manifester
na kujionyesha
comme il l'a promis dans sa parole.
kama vile alivyoahidi ndani ya neno lake,
Et comme nous l'avons considéré lors de la dernière réunion à Zurich la première semaine,
na kama vile tulivyoiona kwa makusanyiko ya mwisho Zurich siku ya kwanza ya juma iliyopita.
le commencement de l'évangile
Mwanzo wa Injili
était comme il est écrit dans le prophète Ésaïe
ilikuwa kama vile inavyoandikwa ndani ya nabii Isaya
et dans le prophète Malachie.
na ndani ya nabii Malaki.
Marc, l'a développé dans le premier chapitre.
Marko aliweza kuionyesha ndani ya sura ya kwanza, na mambo mengine yote ambayo iliweza kufuata juu yake yote
Et toutes les choses qui ont suivi étaient toujours simplement l'accomplissement des Écritures.
ilikuwa ni utimilifu wa maandiko.
Rien n'arrive dans le royaume de Dieu à moins que ce ne soit l'accomplissement des
Hakuna kitu kinachofika katika ufalme wa Mungu isipokuwa tu ni utimilifu wa maandiko.
Le ministère de Jean-Baptiste était l'accomplissement des
Huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni utimilifu wa maandiko.
En lui,
Ndani mwake
la parole
neno
qu'avait donné le prophète
ambalo nabii Isaya alikuwa amesema, ama neno ambalo Mungu alikuwa ametoa kupitia nabii Isaya lilikuwa limekamata sura yake, maneno yanayosema kwamba sauti inayolia nyikani, tengenezeni njia kwa Bwana, nyosheni mapito kwa Mungu wetu. Isaya 40 mstari wa 3. Kwa muda mrefu maneno haya, hiyo neno ilikuwa ingibaki, ilikuwa ingali maneno, lakini kulipitikana muda mrefu, lakini haikuwa bado kuwa kweli. Lakini tangu wakati ama wakati saha ilipofika, neno likakamata sura yake, likatimilika, mtu akaonekana, njia ikatayarishwa. Amina. Njia ya Bwana ilikuwa pale, yale ambayo ilikuwa juu ikashushwa na yale ilikuwa chini ikapandishwa, na andiko likatimilika. Agano Jipya lilianza na utimilifu wa maandiko, na Agano Jipya litamalizika pia na utimilifu wa maandiko. Haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Mungu ana mpango, na wale wote ambao hawajache kuingizwa ndani ya mpango huo wako nje ya mapenzi ya Mungu.
On peut faire autant d'actes ou d'actions pieuses que l'on veut,
Unaweza kufanya matendo makubwa ya utawa kama vile unavyotaka.
être bien intentionné.
Unaweza kuwa pia na nia njema.
Et Frère Branham dit
Na ndugu Branham anasema
dans un sermon, ils rendent un service à Dieu sans que ce soit dans sa volonté.
ndani ya mahubiri moja ya kwamba wanatumikia Mungu bila kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu, na ndani ya mapenzi ya Mungu
Et dans sa volonté, il n'y a que ce qu'il a dit ici dans sa parole.
kuna kuwa tu yale aliyosema hapa ndani ya neno lake.
Et nous n'avons pas honte de dire que dans sa parole,
Nasi hatuna haya ya kuweza kusema kwamba ndani ya neno lake
il a aussi donné les promesses pour ces derniers jours.
aliweza kutoa pia ahadi kwa ajili ya siku hizi za mwisho na utimilifu wote wa neno.
Tout est l'accomplissement de la parole. Et ainsi, nous devenons une partie de la parole.
Na ni kwa hiyo sasa tunageuka kuwa sehemu ya neno.
Amen.
Amina.
Avant, j'avais beaucoup du mal à comprendre lorsque Frère Branham, chaque fois, utilisait l'expression Moïse était la parole de son temps,
Mbele nilikuwa na mashaka ya kuweza kuamini ama kuelewa wakati ndugu Branham alikuwa akitumikisha matamshi eti Musa alikuwa neno la wakati wake,
Noé était la parole de son temps.
Noa alikuwa neno kwa wakati wake.
Moi, j'avais toujours traduit Noé avait la parole de son temps et non Noé était.
Mie nilikuwa nikitafsiri tu kwamba eti Noa alikuwa na neno la wakati wake, na si kwamba eti Noa alikuwa neno.
J'avais toujours traduit Moïse avait la parole de son temps.
Nilikuwa nimetafsiri kwamba Musa alikuwa na neno la wakati wake, kwa sababu nilikuwa bado kushika vizuri vizuri ujumla wa mambo yote kwa ujumla yote yote.
Que je n'avais pas clairement saisi toute l'étendue de la chose. Mais plus le temps passe, plus on se rend compte de la signification de l'expression que Frère Branham avait utilisée en disant l'épouse est une épouse parole.
Lakini wakati wote, wakati muda unaposonga mbele, na pale sasa unaelewa maana na kuelewa ya matamshi yale ambayo ndugu Branham alikuwa akitumikisha ya kwamba bibi harusi ni bibi harusi neno.
Amen.
Amina.
Elle est une épouse parole.
Aligeuka, anapaswa kugeuka kuwa bibi harusi neno, na kama yeye ni bibi harusi neno, ni kusema anapaswa kuwa mahali fulani ndani ya neno.
Et elle est une épouse parole, alors elle doit être quelque part ici dans la parole. Alors elle ne peut pas être extérieure.
Ni kusema hawezi kuwa pembeni ya neno, anapaswa kuwa hapa ndani ya neno mahali yote.
Elle doit être ici dans la parole, de toute manière. Et qu'est-ce que Moïse était?
Na Musa alikuwa nini?
Moïse était un homme comme les autres.
Musa alikuwa mtu kama vile wengine, na pale pale kungepashwa kutimilika ahadi ambayo Mungu alikuwa amepatia Abrahamu.
Soudain, devait s'accomplir une promesse que Dieu avait donnée à Abraham. Et à partir de ce moment-là, Moïse n'était plus Moïse, mais il était un prophète.
Na kutangu hiyo wakati sasa, Musa hakukuwa tena Musa, lakini alikuwa nabii.
Amen.
Amina.
Et la parole du Seigneur lui fut adressée et la promesse fut accomplie.
Na neno la Bwana likaambiwa kwake na ahadi ikatimilika.
Car Dieu avait dit à Abraham,
Kwa maana Mungu alikuwa ameambia Abrahamu, Kwamba baada ya miaka 400 nitaweza kutoa uzao wako katika utumwa.
Et les 400 ans étaient.
Na hiyo miaka 400 ilikuwa imemalizika.
Amen.
Amina.
Maintenant, la parole s'est faite chair.
Sasa neno la Mungu likafanyika mwili, likakamata umbo lake, na Mungu akafanya sasa mpango wa wokovu.
Elle a pris forme. Dieu a fait l'histoire du salut. Et c'est ainsi que nous pouvons ouvrir toute la Bible jusque dans le Nouveau Testament, oui, jusque dans notre.
Na ni hivyo hivyo nasi tunaweza kuzunguka ndani ya Biblia yote nzima mpaka ndani ya Agano Jipya, ndiyo mpaka ndani ya wakati wetu pia.
Et j'aimerais poser la question,
Na ningelipenda niweze kuuliza swali,
qu'est-ce que les gens ont pensé quand Paul a soudain dit écrit, Dieu a fait de nous la lumière des nations jusqu'aux extrémités de la terre.
watu waliwaza nini wakati Paulo aliposema pale pale kwamba ilikuwa imeandikwa kwamba Mungu alitufanya kuwa nuru ya mataifa mpaka mwisho ya dunia?
Si quelqu'un avait dit cela, je ne sais pas si je le trouverai du premier coup le verset dans la Bible.
Kama mtu fulani angeliweza kusema hiyo, sijui kama naweza kupata hiyo andiko kwa mara moja, andiko hiyo katika Biblia, lakini imenikujia hiyo kulinganisha akose ile inaweza kuwa katika Matendo ya Mitume sura 13.
Il me vient justement cette comparaison, cela pourrait être dans Actes des Apôtres chapitre 13. Je n'en suis pas tout à fait sûr.
Siko kukubalishwa sana sana Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 47.
Actes des Apôtres chapitre 13, verset 47. Car ainsi nous l'a ordonné le Seigneur.
Kwa sababu ndivyo tulivyoagizwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa,
Fait devenir la lumière des nations, afin que tu deviennes un salut jusqu'aux extrémités de la terre.
upate kuwa okovu hata mwisho wa dunia.
Verset 48, Actes 13.
Mstari wa 48, Matendo ya Mitume 13.
Lorsque les païens entendirent cela, ils se réjouirent et glorifièrent la parole du Seigneur.
Na wakati mataifa waliposikia maneno haya, wakafurahi, wakatukuza neno la Bwana.
Et tout ce qui était destiné à la vie éternelle crut.
Nao waliokuwa wamekusudiwa kwa uzima wa milele wakaamini.
Qu'est-ce que c'était? Les hommes de Dieu du Nouveau Testament se sont fondés sur la parole.
Ilikuwa ni nini? Watu wa Mungu wa Agano Jipya walijilinganisha, wakajiweka kwenye msingi la neno la unabii, neno la unabii,
Ils ont tout de suite commencé en disant, il est écrit, l'un va se retirer et l'autre
kwamba kama Paulo Petro aliweza kusema kwamba mmoja atatoka na mwingine atakamata nafasi yake, kulingana na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 20 inahusu Yuda.
Selon Acte 1, verset 20, en ce qui concerne Judas. Et dès le commencement, les choses ont été ordonnées bibliquement.
Na tangu mwanzo mambo yaliweza kupangwa muhali ya kibiblia.
Il n'y a pas une seule chose qui ait été
Hakuna hata kitu kimoja ambacho kilicho kuwa kimepangwa ama kuagizwa kwa namna ya mtu binafsi, lakini yote ambayo yaliweza kufanyika ndani ya ufalme wa Mungu, yote yaliweza kufanyika kama vile kulingana na neno la Mungu.
ordonnée, décidée, faite de soi-même. Mais tout ce qui a été fait dans le royaume de Dieu, tout a été fait conformément à la parole de Dieu. Et c'est ainsi que l'Église est devenue une partie de la parole.
Na ni hivyo sasa ndipo, na ni hivyo ndiyo kanisa liligeuka kuwa sehemu ya neno.
La parole a pris forme en elle.
Neno lilikamata sura yake ndani mwao, ndani ya neno.
Elle a été réalisée, accomplie en elle.
Neno likakamata sura ndani mwao, ndani ya kanisa, ndani yake.
Alors, elle n'était pas seulement quelque chose, mais elle était un organisme vivant, le corps Seigneur, par lequel Dieu agit sur cette terre jusqu'aujourd'hui.
Ndisema haikuwa kitu fulani tu, lakini ikakuwa kiungo kizima cha kiungu, mwili wa Bwana, ambayo ndani ya hiyo mwili ambayo Mungu yeye mwenyewe aliweza kutenda ndani ya hii dunia hii mpaka tena leo.
Amen.
Amina.
Si nous avons reconnu ce que Dieu a fait dans ces derniers jours, alors nous devons aussi reconnaître que c'est sa grâce.
Kama nasi tunaweza kutambua yale ambayo Mungu aliweza kufanya ndani ya hizi siku za mwisho, sasa nasi tunaweza kutambua kwamba ni neema yake.
Amen.
Amina.
Qu'il a tourné son visage, sa face vers nous,
Ya kwamba aligeuza uso wake, alitugeuzia uso wake,
qu'il nous a accordé la lumière.
ya kwamba akatupatia nuru, na sio tu
Ce n'est pas une évidence, car nous serions tous je ne sais où.
haiko tu maneno, kwa sababu kama sio kama tunaweza kuwa sisi sote wapi.
Et cela aussi, je l'ai dit dimanche dernier.
Na hiyo nayo niliweza kuisema siku ya kwanza ya juma ziliji,
Et peut-être que notre frère le sait
na kose ndugu yetu anaijua vizuri tena zaidi.
tout aussi bien. Tant que frère Branham
Wakati wote ndugu Branham
n'avait pas justifié son ministère dans l'Écriture
alikuwa bado kuonyesha huduma yake ndani ya andiko,
et n'avait pas prouvé
Na wakati wote alipokuwa bado kuionyesha ama kuionyesha kulingana andiko,
pardon, à partir des Écritures, dit que son ministère, que ce ministère, par ce ministère, pardon, la parole de l'Écriture s'est accomplie.
wakati wote alikuwa bado kusema kwamba huduma yake, kwamba huduma hiyo, kupitia huduma hiyo, samahani, ya kwamba kupitia hiyo huduma andiko la neno la andiko lilikuwa limetimilika.
Malachie, tel et tel, Luc, tel et tel, et toutes les différentes Écritures.
Malaki fulani na fulani, Luka fulani na fulani, na hizo andiko zingine zote tofauti.
Pendant si longtemps, frère Branham était un évangéliste convoité.
Wakati wote ndugu Branham alikuwa mwinjilisti aliyopendwa, watu walikuwa wakisukumana ili waweze kukutana naye.
Les gens se bousculaient pour le rencontrer. Plus de 300 invitations dit lui-même.
Zaidi maaliko 300 zilikuwa kimufikia kila wakati.
Et ils l'ont appelé des pays les plus divers.
Walikuwa wakimuita katika mainchi tofauti.
Mais lorsque soudainement il a ouvert la bouche,
Lakini pale pale wakati alipofungua kinywa, pale sasa mambo yote ikabadilika.
les choses ont tout de suite changé. Les gens s'offusquaient, non pas de son ministère en tant que tel, mais parce qu'il connaissait son ministère dans la Bible.
Watu wakakwaa, na si kwa ajili ya huduma yake kama vile yeye mhudumu, lakini kwa sababu alikuwa akijua huduma yake ndani ya Biblia.
Il le connaissait et pouvait que c'était l'accomplissement de ceci, de cela et cela.
Alikuwa akijua na angelipaswa kusema kwamba hii ni utimilifu wa hii na hii na hii ingine.
Et je dis aujourd'hui que s'il n'avait pas pu prouver son ministère dans la Bible, alors nous serions alors bien misérables aujourd'hui.
Na nilisema leo kwamba kama hangeliweza kuonyesha huduma yake ndani ya Biblia, nasi akose tungekuwa hata na shida kuliko kama vile leo.
Le fondement biblique d'un ministère est justement la nécessité, la condition pour que Dieu, la condition
Lakini huduma yake ni shurti, ni ya muhimu, ni shurti ili Mungu, shurti
pour ce que Dieu fait dans son Église.
kwa ajili ya yale ambayo Mungu anayofanya ndani ya kanisa lake. Amina.
N'importe quel facteur ou qui que ce soit peut venir faire n'importe quoi.
Kila mtu aba kila kitu chochote kinaweza kuja na kufanya kile anataka, lakini wakati Mungu anapotuma mtu fulani pale, hali inakuwa tofauti.
Mais quand Dieu envoie quelqu'un, alors la situation est comme c'est beau. Et pas seulement dans notre temps.
Ona jinsi ni vizuri, na sio tu katika wakati wetu.
Vous savez que la Bible dit que personne ne rend témoignage de lui-même.
Na mnajua Biblia inasema kwamba hakuna mtu anaweza kushuhudia yeye mwenyewe, lakini kama mtu anasema kweli, mumwache aseme.
Mais si quelqu'un dit la vérité, laissez-le parler. Qu'est-ce que Jean a fait?
Yohana alifanya nini?
1.
Ndani ya Yohana sura 1, watu ama Wafarisayo wakatuma wende watu waweze kuuliza ni nani anapaswa kuja.
Les gens ou les pharisiens envoyèrent demander à Jean, es-tu celui qui doit venir? Il dit non, je ne le suis pas.
Eti ni wewe yule anapaswa kuja? Akasema hapana, sio mimi.
Es-tu Élie? Il dit non, je ne le suis pas.
Akauliza kwamba wewe ni Eliya? Akasema hapana, mimi si Eliya.
Et alors il vient au point, au but, il vient au point.
Na kisha tena wakakuja, na yeye akakuja kwa lengo, akakuja sasa kwenye lengo, ndiyo akaisema waziwazi vizuri vizuri.
Oui, il le dit véritablement. Vous pouvez le lire ici.
Mnaweza kusoma hapa.
Lorsqu'il les a renvoyés, les gens qui lui ont été envoyés, et même lorsqu'ils l'ont demandé, es-tu le prophète?
Wakati alipowatuma watu wenyewe walikuwa wametumwa, wakati walipomuuliza eti wewe ni nabii, wewe ni yule nabii?
Non, il dit.
Akasema hapana.
Alors, ils lui demandèrent, qui es-tu donc?
Kisha tena wakamuuliza eti sasa wewe ni nani?
Nous devrons apporter une réponse à ceux qui nous ont envoyés.
Eti tunapaswa kuchukua jibu kwa wale ambao waliotutuma.
Jean 1, 19 jusqu'à 22 ici.
Yohana 1 mstari wa 19 mpaka 22 mpaka huko chini.
C'était des personnes qui avaient été envoyées et ils devaient apporter une réponse à ceux qui les avaient envoyés.
Walikuwa ni watu ambao walikuwa wametumwa, nao wangelipashwa kuchukua jibu kwa wale ambao walikuwa wamewatuma.
Puis, il est dit dans la suite du verset de Jean 1,
Na kisha inasemeka ya muendeleo wa sura ya Yohana 1 mstari wa 22b, 22b, wewe ni nani?
que peux-tu verset 22b, verset 23, alors il répondit, je suis la voix de celui qui crie dans le désert.
Mstari wa 23 akasema mimi ni sauti ya mtu anayepaza sauti jangwani.
Alléluia, gloire à Dieu. Amen.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Je suis la voix de celui qui crie dans le désert.
Amina. Eti mimi ni sauti ya yule mtu anayepaza sauti jangwani.
Où se trouve cette parole?
Ili neno liko wapi?
Dans le prophète Ésaïe 40, verset 3.
Ndani ya nabii Isaya 40 mstari wa 3.
C'est là que l'homme s'exprime.
Hapo ndipo huyo mtu akajionyesha, akajitamka.
Amen. Il aurait dû dire,
Amina. Angeliweza kusema ndiyo, eti mungoje na wasihi,
oui, attendez, s'il vous plaît. Qu'est-ce que c'est?
ni kitu gani?
Il confesse librement et ouvertement, je suis la voix de celui qui crie dans le désert.
Lakini alikiri waziwazi na wazi akasema, mimi ni sauti ya mtu anayepaza sauti jangwani,
Aplanissez le sentier du Seigneur, comme l'a ordonné
nyosheni njia ya Bwana kama alivyosema Nabii Isaya mstari wa 23 hiyo.
Le prophète Ésaïe, verset 23. C'est avec cela qu'il a renvoyé les gens.
Na ni pamoja na hiyo ndiyo hiyo jibu aliweza kutuma hao watu.
Il n'a pas dit, venez une autre fois et j'essayerai de vous expliquer les choses.
Hakuweza kuambia timu kuja tena siku ingine, akose nitajaribu kuweza kuwaelezea mambo.
Non. Il a dit clairement, je suis la voix qui crie.
Hapana, aliweza kusema, akasema waziwazi, akasema mimi ni sauti.
Les gens voulaient avoir une réponse
Watu walitaka ili waweze kuwa na jibu,
parce qu'ils
kwa sababu
les gens voulaient savoir.
watu walitaka kujua.
Amen.
Amina.
Parce qu'ils ne recevaient pas de réponse.
Kwa sababu hawakupata majibu,
Ils ne pouvaient pas rendre compte à ceux qui les avaient envoyés.
nao hawangelipaswa kutoa ripoti kwa wale waliowatuma, lakini walitaka ili waweze kupata jibu na waliipokea.
Et ils voulaient avoir une réponse et ils l'ont reçue. La question est de savoir si ceux qui les ont envoyés ont reçu cette réponse.
Jibu ilikuwa ni ya kujua kama wale sasa nao wenyewe waliowatuma kama nao waliweza kupokea hiyo jibu.
C'est ça la question. Beaucoup de gens posent des questions, mais quand ils reçoivent la réponse,
Hiyo ndio swali sasa. Watu wengi wanauliza swali, lakini wakati wanapopokea jibu
la réponse ne leur convient pas parce qu'elle n'est pas adaptée à leur manière de penser.
sasa jibu haiwastahili kwa sababu haikuwake imehatarishwa kwa namna yenyewe kwa kiwazia.
J'ai dit aujourd'hui que celui qui est né de Dieu et qui est dans la parole de Dieu, recevra et respectera la réponse de Dieu.
Nilisema leo kwamba yule aliyezaliwa na Mungu, yule aliye ndani ya neno la Mungu atapokea na ataheshimu pia jibu ya Mungu.
Si nous ne pouvons pas respecter la réponse de Dieu, alors nous pouvons alors nous oublier nous-mêmes ainsi que tout le reste.
Kama hatuwezi kuheshimu jibu ya Mungu, sasa tunaweza kujisahau sisi wenyewe na kusahau mambo mengine yote.
En effet, le plus simple est de décorer les tombeaux,
Unaweza kuacha hiyo machache na kuweza kutengeneza makaburi na kuweza kuleta maua kila wakati ni kwenye hiyo kaburi na kuipakaa choka wakati yote inastahili kuipakaliwa choka.
des temps en temps de bouquets de fleurs. Les gens qui, quand ils doivent être blanchis. Mais la question est toujours ce qui présent.
Lakini sasa swali ni jibu, swali ni ya hii ya wakati hii sasa.
Amen. Combien de fois Branham a-t-il dit sérieusement comment les croyants remercient toujours Dieu pour ce qu'il a fait?
Amina. Mara ngapi ndugu Branham aliweza kusema kwa makini sana namna gani waamini wanashukuru Mungu kila wakati kwa ajili ya yote aliyofanya.
Oui, c'est grand.
Ndiyo, iko kikubwa, na wanaangalia tena yale atakayofanya, lakini wanapita pembeni ya yale ambayo anayofanya sasa.
Et il regarde ce qu'il va faire. Mais il passe à côté de ce qu'il fait maintenant. Et c'est là la grande difficulté.
Na hapo sasa ndiyo kunakuwa shida kubwa.
Ces gens voulaient la réponse, ils l'ont reçue.
Wao watu walitaka jibu na wakapokea jibu wazi wazi, fupi na ya kuonekana bila hata kupita pembeni.
Courte et brève, tournée. Mais je suis la voix qui crie dans le désert, frayez le chemin du Seigneur.
Akasema, mimi ni sauti ya mtu anayepaza sauti jangwani, nyosheni, nyosheni njia ya Bwana.
La parole prophétique pris forme.
Neno la unabii lilikuwa limekamata sura yake, umbo lake.
La proclamation telle qu'elle avait été prédite eu lieu dans le désert.
Utangazaji kama vile ilivyokuwa imetabiriwa, ikakuwa imesemeka kwamba katika jangwa.
L'accomplissement de l'Écriture était au début du Nouveau Testament.
Utimilifu wa andiko ilikuwa tangu mwanzo wa Agano Jipya.
L'accomplissement de l'Écriture sera à la fin de l'Église du Nouveau Testament.
Utimilifu itakuwa hivyo hivyo kwa mwisho wa kanisa la Agano Jipya.
Pas ton programme, pas le mien, pas ta volonté, pas la mienne.
Hiyo sio mpango wako na si mpango wangu, sio mapenzi yako na si mapenzi yangu.
Rien. Tout.
Hakuna hata kitu kimoja.
Nous n'avons pas été consultés et nous ne le serons non plus à l'avenir.
Hatukuweza hata kuulizwa hata na pia hata kuwa hata kuulizwa hata swali kwa mwisho.
Mais Dieu, qui a conçu son plan de salut avant la fondation du monde, veillera à ce qu'il soit exécuté.
Lakini ni Mungu aliyepanga mpango wake wa wokovu mbele ya kuweka kwa misingi ya dunia, atakuwa macho ili neno lake liweze kutimizwa.
Amen. Et heureux l'homme trouve sa réponse dans la Bible et la respecte selon la parole.
Amina. Na heri mtu anayeweza kupata jibu yake ndani ya Biblia na kuiheshimu kulingana na neno.
C'est seulement là que nous sommes une partie de la parole de Dieu.
Na ni hapo sasa ndipo tunageuka kuwa sehemu ya neno la Mungu.
Si aujourd'hui nous, et je l'ai souvent entendu, si nous parlons des hommes du plein, si nous parlons avec les hommes du plein évangile, et nous arrivons à la question sur Frère Branham, ils disent tous à l'unanimité, le plus grand homme de Dieu depuis le jour de Jésus-Christ.
Kama leo sisi, na niweza kuisema mara nyingi, kama tunazungumza kuhusu watu, kama tunazungumza na watu wa injili ya ujao, na kama tunafika kwa swali ya ndugu Branham, kama inasemeka kuhusu ndugu Branham, wote wanafika kwa umoja, eti mtu mkubwa wa Mungu tangu wakati wa Mungu, wa Yesu Kristo.
Et tout aussi bien il dit, mais depuis qu'il a parlé de lui et a pensé qu'il était le prophète qui devait venir avant le retour, alors nous ne pouvons plus le suivre.
Na pia wanaweza kusema, nao wanasema eti tangu wakati alipoanza kusema kuhusu yeye, tangu wakati alipokuwaza kwamba yeye alikuwa ni nabii ambaye alipaswa kuja mbele ya kurudi, ni kusema sasa nasi hatuwezi tena kumfuata huyo mtu.
Et qu'avons-nous dit?
Nasi tunaweza kusema nini?
Là où ces gens
Lakini mahali kwenye hao watu wanasimamia, mahali kwenye njia yao wanasimamia, ni kusema mahali kwenye sasa Biblia sasa nasi inaonyesha kwetu, na ni hapo ndipo njia yetu sasa nasi inaanza. Amina. Njia yetu inaanza na utimilifu wa neno la Mungu, na ni hapo ndipo njia ya wengine nayo inaishia, inasimamia. Amina.
Je ne les ai pas entendus une fois.
Sijawahi kuisikia hata mara moja.
Je les ai entendus très souvent.
Si kuwahi kuisikia mara moja tu, lakini kuisikia mara nyingi.
Nelson,
Pia hata ndugu Nelson ambaye huyu mtu anasema
parle cet homme où nous avions des émissions radio.
Mahali kwenye tulikuwa na vipindi vya radio kwa saa 2 tuliweza kuzungumza na walikuwa na shukrani sana.
On racontait plein de reconnaissance. Il dit,
Na akasema ndugu Branham
dit par révélation, puis les stations radio ici
alisema kupitia ufunuo, aliweza tujenge radio hapa na hapa, na Mungu ataweza kujionyesha hapa. Nasi tunafurahi na Mungu alifanya hapa, nasi tuna moja ya vipindi hapa katika Kijerumani, ndani ya Kijerumani na ndani ya Kirasha katika hii wakati wote.
Un des
Natazama mmoja wa kusikia hiyo vipindi katika wasikilizaji wa vipindi hiyo huko Alaska, na watu wengapi wanaosikia leo, lakini sijue, Mungu yeye anajua.
des auditeurs
Lakini kitu gani kipitikana? Ndiyo, mtu wa Mungu wa ajabu,
J'étais avec lui.
Nilikuwa pamoja naye, Alinizungumzia huko Minneapolis, niliona hiyo majabu yote, lakini na kisha sasa kunakuja sasa, lakini hiyo lakini, ndugu na dada, Tusijidanganye.
Il me l'a dit. Vu tous les miracles. Et puis vient le Ne nous trompons pas. Là où la prophétie biblique
Mahali kwenye unabii wa Biblia inatimilika waziwazi mbele ya macho yetu, Mungu anatuweka mbele ya maamuzi.
Dieu nous met face à un
Amina.
là que se décide
Na hapo sasa ndio kunapaswa kuamua kama tunaenda kwa kushoto ama kwa kuume, ama kama tunaenda mbele ama tunaenda nyuma,
si nous allons de l'avant.
ama tunasonga mbele pamoja na Mungu. Amina.
Lorsque Jean a commencé son
Wakati Yohana alipoanza huduma yake, swali iliweza kuulizwa kwake, kwa maana
question lui a été posée. Il se passait quelque chose.
kulikuwa kukipitiana kitu fulani.
Demandé.
Watu waliuliza, kwa maana kulikuwa kitu fulani ambacho kilikuwa hakijawahi kuwa hapo mbele.
Et ensuite la question qui
Na kisha sasa swali ikakuja ikasema, wewe ni nani?
était de Dieu
Wale wote ambao waliokuwa wa Mungu, amina, wote waliweza kushukuru kwa ajili ya jibu ya kibiblia. Walijua kwamba neno la nabii Isaya lilikuwa likitimilika pale.
Une voix crie dans le désert,
Sauti inayolia nyikani, jangwani, tengenezeni njia ya Bwana.
Il n'avait plus de questions
Hawakukuwa tena na swali, amina, wale walio wa Mungu, lakini ni waandishi na wengine wote ambao ndio walibaki na maswali, lakini si taifa la Mungu.
de Dieu. Mais c'est les scribes
Taifa la Mungu wao walikuwa na jibu.
Pourquoi avait-il la réponse?
Kwa sababu gani walikuwa na jibu? Kwa maana walikuwa tayari kwa ndani ili waweze kufuata Mungu, amina, kwa ajili ya kuweza kukutana wewe wenyewe ndani ya neno.
Pour se retrouver C'est ça.
Na ni hiyo ni kweli, ni kwa ajili yetu.
Mais il y a beaucoup de personnes
Kwa kusema tu, kuna watu wengine wanaoisemaka kuweza kuisema tu, bibi harusi ni bibi harusi neno, na
Puis, même pas ce que cela veut dire.
kisha hamjue ile inamaanisha nini,
Quelle ampleur la chose a.
na ile inakuwaka na nguvu yake ya namna gani.
Dans la tête.
Ni inakuwa tu ndani ya kichwa, isemeka ndani ya kichwa. Hapana, hapana. Bibi harusi neno inamaanisha mengi zaidi ya hiyo.
Bien plus que Jean, la parole a pris forme,
Ndani kama vile ndani ya Yohana neno likamata umbo lake, andiko likatimilika.
accomplie.
Ilikuwa ni sehemu ya nabii ya Biblia.
L'église n'est pas épouse parole.
Kanisa si bibi harusi
La
Kanisa halitakuwa bibi harusi mpaka wakati sehemu ya mwisho iliyotayarishwa kwa ajili yake yote iweze kupata utimilifu wake. Mnaisikia hiyo? Mnaelewa hiyo? Ya kwamba neno linaweza kugeuka kuwa mwili, neno linaweza kukamata sura yake kama inaweza kuonekana, na ni hiyo ambayo iliyoweza kupitikana kwa hiyo wakati, na hiyo ndio inapaswa kufanyika leo, na ni hivyo hivyo ndivyo yote itakavyomalizika kwa neema ya Mungu. Sijue, lakini namezwa sana kwa nagusa sana kwa ndani kwa maneno haya, kupitia maneno haya,
Je ne peux le dire à
kupitia hizi siku za mwisho, hizi siku ziliko ndani,
pas qu'on
na siwezi kuiambia hata mtu, na si kama vile nilivyohitaji, lakini
à l'heure de l'affliction,
saha ya mateso ni kitu, ni mahali wakati ya mateso ni wakati, ni kitu fulani cha kuweka nguvu.
par un réconfort.
Mahali kwenye tunaona mama anakuja anasema, ndugu Frank, kuna miaka 3 niliweza kutakasia Bwana Mungu maisha yangu katika chumba hiki. Na kisha tena kuna kwa watu wengine tunashukuru pamoja nao, tunafurahiana sisi kwa sisi. Nani aliyeita? Mungu ndiye aliita, na kwa sababu aliyetuita naye atatuongoza mpaka tuweze kutoka katika imani tukiona yale tuliweza kuamini. Na ninashukuru kwamba huduma ya ndugu Branham iko katika neno la Mungu. Kama haingekuwa ndani ya neno la Mungu, wewe na mimi hatuwezi kuwa
Pas non plus dans la parole
wewe na mimi hatuwezi kuwa pia ndani ya neno la Mungu.
des fables.
Tutakuwa tumefata hadithi zilizoundwa na wanadamu na akili.
Ministère
Lakini kwa sababu huduma ilikuwa imetabiriwa ndani ya neno na kwamba inapata sasa utimilifu wake, na kwamba nasi tunapokea huduma kama vile inayotoka kwa Mungu, na kwamba tunajenga msingi kwenye neno la Mungu, na hapo sasa tunageuka kuwa sehemu ya neno na tunageuka bibi harusi neno, mwili wa mwili wake na roho wa roho wake. Na hiyo ndio inahusu sasa, na sio tu kitu ambacho kinachotuingia ndani ya kichwa, lakini kitu ambacho tunaweza kuona. Amina. Ndani ya Yohana wangeweza kuiona,
Il se tenait
alikuwa akisimama pale. Isaya 3, Isaya 40 mstari wa 3, Malaki 3 mstari wa 1, na ile ikatimilika ndani mwake.
verset 3,
Na ninajiuliza sasa, wakati Marko alipoanza kuandika, amina, kwamba inaandikwa ndani ya Marko sura 1,
L'évangile de Jésus-Christ a
mwanzo wa habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu,
il est écrit dans le prophète
kama maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya. Amina. Marko 1 mstari wa kwanza na wa pili.
Et il cite
Na akatamka hizo andiko mbili, hizo andiko mbili za nabii Malaki na Malaki na nabii Isaya.
prophète Malachie,
Na kisha sasa kuna kuja sasa ushuhuda. Tazama, eti kulikuja mtu aliyetumwa na Mungu, jina lake Yohana.
par Dieu.
Kwa nini alitumwa na Mungu?
C'était
Kwa sababu ilikuwa ni saa ambayo Mungu, ambayo sasa unabii wa Biblia ilipaswa kutimilika, mtu pamoja na neno la Mungu.
parole de Dieu.
Na hiyo ndio tuliweza kuishi ndani ya hii kizazi chetu kwa neema, na hiyo ni bibi harusi neno. Ingine yote itakuwa mahali fulani na kwa wakati fulani itakuwa yako, itakuwa mahali pengine, itakuwa kwa kushoto ama kwa kuume ama mbele ama nyuma.
Moment donné,
Lakini wakati wote tunapotambua kitu fulani ndani ya andiko, na pale sasa samana, pale sasa mashaka inatoshwa, na pale sasa
pouvons alors si nous voulons et poser les questions
tunaweza kwenda kutuma watu na kuuliza maswali, lakini majibu zinaletwa kupitia maandiko matakatifu. Na leo tunaweza kusema pia Yohana alizungumza kuhusu yeye. Leo tunaweza kusema leo sasa, lakini tunataka kusema nini?
parler de lui-même,
Aliweza kuzungumza kuhusu yeye mwenyewe,
parler de Dieu,
aliweza kuzungumza kuhusu Mungu,
car la
kwa maana neno la Mungu lilikuwa limetimilika kupitia yeye.
accomplie par lui. Que pouvait Que pouvait-il dire à cela?
Angeliweza kusema nini kuhusu maneno hayo?
Il n'a pas simplement dit,
Hakuweza tu kusema kwamba mimi ni Yohana na kwamba nilikuwa na hitaji ya kuweza kufanya hiki na hiki, lakini alisema hapa kwamba hapa kunatimilika neno la nabii,
j'avais l'intention de faire ceci et cela. Mais il a dit ici s'accomplit la parole du prophète. Une voix crie dans le désert, frayez un chemin au Seigneur.
sauti inayopaza mtu anayepaza sauti jangwani, nyosheni njia kwa Bwana.
Puisse ces jours-ci, puissent les jours qui sont devant nous être simplement des jours où nous saisissons encore plus profondément la grâce qui nous a été accordée en ces derniers jours.
Na kisha wakati zinapokuja na hii na hata hizi siku zilizo mbele zetu ziweze kusaidia ili tuweze kupokea neema iliyopewa kwetu katika siku za mwisho, kuwa sehemu ya neno na kuweza kuishi utimilifu wa unabii wa Biblia.
Faire partie de la parole et vivre ainsi l'accomplissement de la prophétie biblique. Amen.
Amina.
Ne pas rester de côté, mais être au milieu de la chose.
Si kubaki pembeni, lakini kuingia katika kitu, na hiyo ndiyo kitu cha utukufu.
Et c'est la chose glorieuse. Si seulement Dieu, pendant ces jours-ci, pouvait nous ouvrir les cœurs et les oreilles, la compréhension de tout ce que nous sommes et que tout ce que nous avons, et que le ciel soit ouvert sur nous et que le Saint-Esprit puisse descendre d'une manière puissante.
Kama Mungu tu katika siku hizi angeweza kutufungua mioyo na masikio na kuelewa na yote ambayo tukwayo, na yote ambayo tukwayo, yote ambayo tuko nayo na mioyo yetu, na ili na mbingu iweze kufunguliwa juu yetu na Roho Mtakatifu aweze kushuka muhali ya nguvu.
Ah, nous devons tant de reconnaissance à Dieu.
Pale sasa tunaweza kuwa na shukrani nyingi kwa Mungu.
Et quand notre précieux frère qui retourne en Tchécoslovaquie a dit qu'il emportera avec lui ce qu'il a entendu et vécu ici lors des services divins, c'est quelque chose de grand.
Na wakati ndugu yetu mpendwa anaporudia huko Czechoslovakia, wakati atakaporudia na kutoa ushuhuda ya yale aliweza kuishi hapa wakati ya makusanyiko ya kiungu, ni kitu fulani cha tisho kubwa.
Nous devons pouvoir emporter quelque chose de chaque service divin.
Tunapaswa kuchukua kitu fulani kutoka katika makusanyiko ya kiungu.
Amen. Nous devons faire une nouvelle expérience avec Dieu.
Amina. Tunapaswa kufanya mazoezi mapya pamoja na Mungu wetu.
Puisse le Seigneur nous bénir tous puissamment ce soir aussi.
Acha Bwana Mungu aweze kutubariki tena kwa nguvu tena pia jioni ya leo.
Amen.
Amina.